Kupa maelekezo nini cha kufanya.
Hakuna posho yoyote mjumbe anayopata au mwenyekiti wa mtaa.
Mjumbe wa mtaa anapata posho kutoka halmashauri. Posho yani ni posho inatoka halmashauri ikiambatana na posho ya mwenyekiti.
Halmashauri. Zile story kwamba ikitokea kuna shamba linauzwa mjumbe akichukuliwa ni hela, ikitokea kuna mgogoro sehemu wa kusuluhisha matajiri wawili wanasigana, ukitua pale katikati ni hela hiyo.
Sasa hapo sasa hiyo sio sheria, hiyo inakuwa ni haramu. Kwa hiyo sasa wapo wengine ambao wajumbe si waaminifu wanafanya vitu kama hivyo, kwa sababu kesi nyingi tunazisikia na wao ndo wanasababisha migogoro na ndo kesi hizi ambazo zipo mahakamani.
Ila ipo.
Wapo wengine wanatumia nafasi hiyo kuzalisha migogoro.
Ila Joseph, zimepangwa hadi asilimia. Unamsikia mwenyekiti anasema mimi shamba likiuzwa ili ni 5%, anaamini kabisa kwamba ni sheria.
Ukimsikia mwenyekiti anasema hivyo, kamripoti. Yaani ukimsikia mwenyekiti anakuambia asilimia, mripoti, na hata mkipekua hapo haipo hiyo sheria. Kwa hiyo anafanya ulaghai.
Kwa nini watu wanatoa?
Yaani hapo ni mwenyekiti anafanya ulaghai, kumlaghai mwananchi. Hiyo sio halali na haipo.
Ila watu wanatoa.
Sasa watu wanatoa, sasa unajua wajinga ndio waliwao. Kwa hiyo wewe ukitoa basi wewe ni mjinga, umeliwa.
Basi inawezekana watu wengi elimu ya haya mambo hawafahamu. Kwenye eneo lako ambalo umefanya kazi pale Ukombozi, unajivunia nini kwamba jamani, kwenye hili eneo hiki ni changu kama mjumbe niliyepita hapa miaka hii mitano?
Ndio. Nimefanya mengi kwa kushirikiana na wajumbe wenzangu na mwenyekiti aliyo madarakani. Kwanza, shule kujengwa ndani ya mtaa Ukombozi. Tunajivunia uongozi tuliomaliza muda wetu. Lakini pia kulaza mabomba ya maji, kulikuwa mtandao wa maji hamna. Tumeweza kulaza mabomba ya maji kwa kushirikiana na wananchi. Hili jambo tulilipigia kelele na tukaenda kwenye vyombo husika mpaka mabomba yamelala kwenye mtaa. Kwa hilo tunajivunia. Yapo mambo mengi.
Jambo.
Kutatua migogoro midogo midogo, kwa sababu ngazi ya mtaa kuna migogoro yani migogoro ngazi ya familia ni migogoro ni mingi. Kuna watoto wengine umri wa kwanza shule umeshafika, lakini mtoto hajaandikishwa shule, yupo mtaani. Hawa wote tuliweza kudili nao, huyu hajaanza shule kwa nini? Na kuunda jeshi la sungusungu ambalo kazi yake ni kulinda mtaa. Na jeshi la sungusungu tumeliunda ofisini chini ya mwenyekiti ndio msimamizi. Kwa hiyo tumeitisha mkutano wa mtaa na kuunda jeshi la sungusungu kuhakikisha zile malalamiko ya vibaka wawili watatu wanaweza kudhibitiwa.
Unafikiri ni jambo gani ambalo unasema hili ndo lilikuwa gumu, nikasema kweli ujumbe kumbe ni kazi, mgogoro labda fulani au jambo fulani ambalo liliwagusa mkasema hili tulitumia muda mrefu sana kulimaliza?
Yani jambo ambalo lilikuwa ni gumu, labda matukio, labda anatokea mwizi. Mwizi amepigiwa kelele na wananchi walikuwa wanaenda kumuua yule mwizi. Na mimi nilipotokea yule mwizi alinikimbilia mimi moja kwa moja, alinikumbatia nimsaidie. Mimi sio polisi, sina mafunzo ya polisi.
Ila ni mjumbe.
Na nila ni mjumbe, na wananchi wanakuja na mafimbo, wanakuja na mawe, wanataka wampige. Kwa hiyo nijitahidi kuwatuliza.